Sura ya komando huyu sio ngeni machoni mwa watu wengi. Huyu anafahamika kwa jina la General Venance Mabeyo. Alikuwa ni mkuu wa majeshi nchini Tanzania alipoteuliwa na hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli mnamo Februari 6 ya mwaka wa 2017. Katika video hii tunakwenda kuangaza historia fupi ya jenerali huyu CDF Mabeyo. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku na bila kupoteza muda. Sasa tuanze. Jenerali huyu Mabeyo alizaliwa mnamo Julai 1 ya mwaka wa 1956 katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza, na akapata elimu yake ya msingi katika shule ya Namibu mkoani Mara kuanzia mnamo mwaka wa 1965 hadi mwaka wa 1971. Akaanza sekondari katika seminari ya Nyegezi kuanzia mnamo mwaka wa 1972 hadi mwaka wa 1975. Akamaliza sekondari, akaendelea na kidato cha 5 na 6 Mzumbe Sekondari kuanzia mnamo mwaka wa 1976 hadi mwaka wa 1977. General Venance Mabeyo alijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Nchi ya Tanzania Januari 1 ya mwaka wa 1979 ndipo alipojiunga na Jeshi la Ulinzi wa Tanzania, na alihudhuria kozi ya afisa mwanafunzi na kupata commission mnamo mwaka wa 1980 kuwa luteni usu. Safari ya General Venance Mabeyo katika JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ilianza hivi. Julai mwaka wa 1980 alikuwa ni luteni usu, lakini ilipofika Agasti mwaka wa 1981 akawa luteni kabisa, na Januari ya mwaka wa 1987 akawa captain, na Oktoba ya mwaka wa 1991 alikuwa ni meja. Wale watu ambao wanafahamu mambo ya jeshi watafahamu vizuri. Lakini ilipofika Juni mwaka wa 1998 alikuwa ni luteni kanal. Ilipofika Mei mwaka wa 2006 alikuwa ni kanal kabisa, na ilipofika Septemba ya mwaka wa 2010 alikuwa ni brigadier general, na ilipofika Septemba ya mwaka wa 2014 alikuwa meja general, na Juni 2016 alikuwa luteni general, na mwaka wa 2017 ndio akawa general rasmi kabisa. General Venance Mabeyo katika kulitumikia Jeshi la Ulinzi wa Nchi ya Tanzania alishika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwambata jeshi nchini Rwanda, lakini pia alikuwa ni msaidizi wa mkuu wa majeshi wa nchi ya Tanzania, lakini pia alikuwa mkuu wa tawi la usalama na utambuzi na mnadhimu mkuu wa JWTZ. Hizo ni miongoni mwa nyadhifa ambazo alizipata. Komando huyu ni komando hasa kweli kweli, na general huyu alipata tuzo mbalimbali kutokana na kuongoza vizuri katika nyadhifa mbalimbali katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Hivyo baadaye akastaafu cheo chake cha ujeneral, ambapo kwa sasa ana umri wa miaka 68.